Yes, ndugu zangu, mambo vipi? Kwema? Habari za siku mbili tatu. Poleni sana kwa ukimya. Nafahamu imekuwa ni kitambo kidogo na mmekuwa na kiu kubwa ya kuweza kusikiliza simulizi mbalimbali ambazo nimekuwa nikiwaletea. Sasa nimeona nitoe video hii ili tuwekane sawa kwenye baadhi ya mambo. Kiuhalisia ukimya wangu umesababishwa na changamoto ambayo niliipata kupitia katika channel yetu ya YouTube MwambaFix. Kutokana na taratibu na sheria ambazo YouTube wenyewe wameziweka na ma-YouTubers wengi tunazifahamu, ni kwamba imetokea channel yangu ya YouTube imefungiwa. Mwanzo ilifungiwa kabisa, tumefanya jitihada, imeweza kufunguliwa. Tunashukuru Mungu, na ndio maana hata umeweza kuitazama video hii pia kupitia channel hii. Lakini changamoto kubwa tulionayo ni kwamba tunafahamu YouTube ni miongoni mwa mitandao ambayo inalipa pesa, yani inatulipa sisi content creators. Sasa kufungiwa kwa channel yangu ya YouTube kulipelekea pia kufungiwa kwa kuingiza pesa kwa channel hii. Kwa kama nilivyotangulia kusema, tumehangaika sana mpaka channel imefunguliwa, lakini kwa bahati mbaya sana kwenye upande wa kufungua swala zima la channel kuingiza pesa imekuwa changamoto, na YouTube wametupa miezi 6 mpaka 8 ndio channel itafunguliwa ili iweze kurudishiwa uwezo wake wa kutengeneza fedha. Kwa hii kidogo kwangu itakuwa ni changamoto. Kama tunavyofahamu, mimi simulizi sio kitu pekee ambacho ninafanya tu kwenye maisha. Hapana. Na shughuli zangu, mimi ni mwajiriwa, na kazi yangu nafanya kwa sababu ya kuendesha maisha yangu kama ilivyokuwa binadamu mwingine yoyote. Simulizi ni kitu extra tu ambacho nilikuwa nakifanya, na ndio maana katika utaratibu simulizi zangu nyingi zilikuwa wakati mwingine zina delay, inachelewa na kumekuwa na malalamiko mengi sana. Lakini haya yote ni matokeo ya kwamba mimi nilikuwa niko busy na shughuli zangu nyingine, especially shughuli yangu kubwa au ile ajira yangu ya msingi. Kwa hiyo kipindi cha nyuma ambacho mmeona simulizi zilifululiza sana, nilikuwa nimebadilisha utaratibu. Nilitafuta kijana ambaye nilimwajiri kwa ajili ya kuwa anaziedit hizi simulizi. Baada ya mimi kutunga na kurekodi sauti ya kusimulia, maana yake mimi nilikuwa nampa yeye kwa ajili ya kuziedit, kuziwekea picha na kutoa makosa ya kimatamshi na makosa mbalimbali ambayo yanajitokeza katika kusimulia. Kijana huyu nilikuwa nikimlipa mshahara ambao ulikuwa unatokana na pesa ambazo nazipata kupitia channel yangu ya YouTube. Sasa kutokana na channel yangu ya YouTube kufungiwa kuingiza pesa, nimefanya sauti hii ili kuweza kutoa utaratibu ili nyinyi muweze kuendelea kupata simulizi, muenjoy, lakini na mimi niweze kufanya vyote viwili, nifanye simulizi huku nikiendelea na majukumu yangu ya msingi katika ajira yangu kuu. Kwa mantiki hiyo, kwa mwezi nitakuwa nafanya simulizi 2 mpaka 3. Kama nitakuwa nafanya simulizi 3, basi simulizi 2 zitakuwa ni za bure kama ilivyokuwa kawaida. Manake nitakuwa naziweka YouTube, zitapatikana YouTube na TikTok. Lakini simulizi moja itakuwa ni ya kununua. Tutafanya hivi ili angalau tuweze kupata mshahara wa kumlipa huyu kijana anayeedit, ili utoaji wa simulizi kupitia channel yetu hii ya MwambaFix uendelee kubaki katika hali yake ile ile, pasiwe na kuchelewa au kupotea kabisa kama ambavyo ilikuwa inakuwa mwanzo kabla ya mimi kumwajiri huyu kijana. Kwa hiyo nitatoa utaratibu, lakini kwa sasa nadhani nitaanza simulizi nyingine mpya, tutaiona baada ya kumaliza simulizi ya nani. Halafu nadhani baada ya simulizi hiyo, simulizi itakayofuata ndio itakuwa simulizi ya kulipia. Halafu baada ya hapo tutakuwa tukiendelea kwa utaratibu huu. Kila mwezi angalau tutapata simulizi moja ya kulipia kwa ajili ya kumlipa huyu kijana, lakini kujaribu kulipia office expenses, vitu kama umeme na mambo kama hayo. Kwa nilitaka tuelezane hili ndugu zanguni. Nitaomba sana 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 support yenu ili nyinyi muweze kuendelea kuenjoy simulizi, lakini pia mimi niweze kufanya majukumu yangu yote mawili, la simulizi na la kazini kwangu, kwa uhuru zaidi, bila kuwakwaza na bila kumkwaza mwajiri wangu. Nilikuwa napenda kuliweka hili wazi, kwa hiyo nita share link hapa kupitia YouTube, yani comment ya kwanza kabisa ya posti hii nitashare link ya WhatsApp, ambayo hili litakuwa ni group rasmi la WhatsApp la MwambaFix. Halafu kuanzia hapo sasa Tutakuwa tukielezana utaratibu wa hii simulizi ya kununua itakuwa katika utaratibu gani na itatoka vipi. Nawashukuru sana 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 wadau zangu, kwa sababu bila nyinyi MwambaFix hatuwezi kusikika, hatuwezi kuwepo. Shukran sana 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 kwenu, lakini niwaombe sana sana tusapotiane katika hili ambalo nimelileta mbele yenu. Tulitoa sana huduma hii free kwa sababu tulikuwa tukipata kipato kupitia YouTube channel yetu. Kwa sasa mambo hayako hivyo, kwa tutaomba sana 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 support yenu katika hili. Asanteni sana, pamoja sana.